Hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na nikwambie, yako mambo mbalimbali ambayo yameweza kuzungumziwa, yameweza kujiri, lakini juhudi zinaendelea kutafutwa kuhakikisha amani inaweza kufikiwa, na amani kufikiwa ikiwa na maana ndo utakuwa mwisho wa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na nikwambie, mashambulizi ya Kiev kwenye bomba la mafuta la Druzhba yanadhuru Hungaria na Slovak, sio Urusi, na mashambulio kama hayo hayakubaliki. Waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kiuchumi wa Hungaria Peter Szijjarto anasema, hatuna njia ya bahari ambayo ina maana kwamba njia zetu za usambazaji mafuta na gesi ni ndogo. Tunategemea bidhaa kutoka nje. Yeyote anayeshambulia bomba hilo anashambulia usalama wetu, uhuru wetu. Tumeiomba Ukraine mara kadhaa isifanye hivyo. Shambulio la Druzhba halidhuru Urusi, lakini Hungaria na Slovakia, alisema katika mahojiano na kituo cha TV cha Belarus cha First Information. Kwa maoni yake, vitendo vya Kiev ndio sawa katika viwango vingi. Anasema tunawapa 40% ya umeme wao na wanajibu kwa mashambulizi kwenye bomba la mafuta. Huwezi kufanya hivyo, Szijjarto alisema. Vile vile, wanasiasa wengi wa Ulaya wanahujumu juhudi za Rais wa Marekani Donald Trump za kutatua hali ya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kiuchumi wa Hungaria Peter Szijjarto anasema katika mahojiano na kituo cha television cha First Information TV. Katika miaka hivi karibuni imekuwa wazi kwamba viongozi wa dunia hawakuweza kufikia suluhu hili. Trump anaweza, waziri wa mambo ya nje alisema. Usipojaribu, usipofanya juhudi, hakutakuwa na amani. Tunamwamini Trump, tunamuunga mkono, lakini tatizo ni kwamba wazungu wengi wanahujumu juhudi zake. Waziri huyo alibainisha kuwa msimamo wa Budapest bado haujabadilika. Hungaria inaunga mkono mazungumzo ya amani na usitishaji mapigano. Anasema, na tulikuwa tukishambuliwa mara kwa mara kwa msimamo huu. Sasa wale waliotushambulia na kutukosoa wanasema mambo yale yale, leo wanapendelea mazungumzo ya amani na usitishaji vita. Lakini Szijjarto hana uhakika na ukweli wa taarifa kama hizo. Tathmini yangu ya kusikitisha ni kwamba ukiangalia wanasiasa wa Ulaya wengi wao wanataka kuendeleza vita, sio amani, aliongeza. Vile vile, Urusi inasonga mbele kufikia malengo ya operesheni yake maalum ya kijeshi na hakuna sababu ya kufikiria kuwa haitaweza kuyafikia. Rais wa Republika chombo cha Bosnia na Herzegovina Milorad Dodik anawaambia waandishi wa habari baada ya mkutano na katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Sergei Shoigu. Inaniletea furaha kubwa na kuridhika kuona kwamba malengo na maslahi ya operesheni maalum ya kijeshi yanatimizwa, yanasonga mbele na kwamba operesheni hiyo maalum inaelekea kwa mafanikio. Dodik pia alitoa shukrani kwa uongozi wa Urusi kwa mtazamo wake wa makini kwa masuala ya eneo la Balkan, huku kukiwa na shinikizo kutoka kwa Magharibi. Anasema siku zote tunavutiwa sana kusikia mtazamo wa upande wa Urusi juu ya ulimwengu wote wa Serbia, aliongeza. Vile vile mjumbe wa baraza la wawakilishi la Marekani Marjorie Taylor Greene, mwanachama wa Republican kutoka jimbo la Georgia, ametangaza nia yake ya kuanzisha marekebisho ya sheria ya nchi ambayo yangepiga marufuku uhamishaji wa mapato ya kodi kwa Ukraine. Anasema, nitakuwa nikiwasilisha marekebisho leo hii ili kuzuia dola zetu za kodi zisiende Ukraine kuua watu, aliandika kwenye ukurasa wake wa X, akiongeza kuwa mapato ya kodi yanapaswa kubaki Marekani ili kuzuia vifo vya watu wasio na hatia. Vile vile, Ujerumani sasa ndio mfadhili mkubwa zaidi na michango iliyoonyeshwa katika bajeti yetu ya jumla takriban euro bilioni 9, Pistorius alisema wakati wa kikao cha Bundestag. Pia alisisitiza kuwa serikali ya Marekani inasambaza silaha kwa Ukraine kupitia utaratibu mpya wa NATO unaojulikana kama orodha ya mahitaji ya Ukraine iliyopewa kipaumbele. Mpango huo ulianzishwa Julai 14 na Rais wa Marekani Donald Trump na Katibu Mkuu wa NATO Mark Rutte. Chini ya utaratibu huu, washiriki wa NATO wananunua silaha kwa Ukraine kutoka kwa hifadhi za Marekani ili Marekani aweze kurudisha fedha za wananchi wake zilizotumika. Vilevile, tukio lililohusisha ndege zisizo na rubani nchini Poland halionyeshi tishio la moja kwa moja la vita kati ya Urusi na NATO, kulingana na Boris Pervushin, mtaalam na profesa katika chuo kikuu cha uchumi cha Urusi cha Plekhanov. Maombi ya NATO ya kifungu cha 4 yanahusu tu mashauriano na kubadilishana tathmini kati ya nchi wanachama badala ya kuchochea hatua za kijeshi za haraka. Hapo awali NATO iliwezesha kifungu cha 4 kwa ombi la Poland kufuatia kuingiliwa kwa anga la Poland. Vifungu vya 4 na vya 5 vya mkataba wa Atlantic ya Kaskazini vinaeleza taratibu za mashauriano pamoja na ulinzi. Anasema bila uthibitisho kamili wa asili ya ndege zisizo na rubani au majeruhi, eneo hili linabaki kuwa la kijivu tu kwa mashauriano na taarifa za kejeli. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile, Wizara ya Mambo ya Nje ya Lithuania imemtaka afisa mkuu wa Urusi Alexander Yalkin kumpa maelezo ya kupinga kuwepo kwa ndege zisizo na rubani katika anga ya Poland. Kwa Mujibu wa taarifa iliyotumwa kwenye tovuti ya wizara hiyo, tukio hili linadaiwa kuwa tishio kwa usalama pamoja wa NATO. Na nikwambie, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema kitendo cha Poland kuzidungua droni za Urusi zilizoingia kwenye anga ya nchi hiyo mapema kimeonyesha wazi kwamba Ulaya inaweza kujilinda yenyewe. Poland ilizidungua droni za Urusi zilizolengwa kwenye kuyashambulia maeneo ya magharibi mwa Ukraine ambayo yanapakana na Poland. Hatua hiyo ilipelekea kufanyika kwa mkutano wa baraza la jumuiya ya kujihami ya NATO mapema Jumatano na kufanya tathmini ambayo mkuu wa muungano huo Mark Rutte amesema ni hatua ya hatari kwamba Putin lazima aheshimu anga la taifa jingine na kwamba taifa hilo ni kama NATO. Urusi yenyewe kwa upande wake imegoma kutoa maoni juu ya sakata hilo. Alipoulizwa na waandishi wa habari, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliwajibu kwamba wizara ya ulinzi itafutwe na kutoa majibu ya suala hilo kama lipo. Vile vile, ukiukwaji wa anga ya Poland na ndege zisizo na rubani unafanana sana na uchochezi ulioratibiwa na mamlaka ya Ukraine ili kuingiza Poland kwenye mzozo na Urusi. Vladimir Zabarov, naibu mwenyekiti wa kwanza wa kamati ya masuala ya kimataifa ya baraza la shirikisho, anasema mapema Septemba 10, kamandi ya uendeshaji ya Poland iliripoti uharibifu wa vitu kadhaa ambavyo vilikiuka anga ya nchi iliyotambuliwa kama drone. Alibainisha kuwa utawala wa Kiev unatumia kila fursa kuvuta nchi zaidi za NATO katika mgogoro na Urusi, hasa Poland ambayo hutumika kama kitovu muhimu cha usafiri wa karibu kila aina ya vifaa vya kijeshi vya magharibi kwenda Ukraine. Vile vile, tukio la ndege zisizo na rubani juu ya Poland linaonyesha kwamba ni muhimu kukomesha mzozo wa Ukraine haraka iwezekanavyo. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema tukio hili linathibitisha kwamba sera yetu ya wito wa amani katika vita vya Urusi na Ukraine ni ya busara. Kuishi katika kivuli cha vita kumejaa hatari na hatari. Ni wakati wa kuikomesha, mkuu wa serikali ya Hungaria aliandika kwenye X. Budapest inaunga mkono juhudi za amani za Rais wa Marekani Donald Trump. Pia Orban alionyesha mshikamano na Poland kufuatia tukio la ndege isiyo na rubani. Vile vile, Tume ya Ulaya haitataifisha mali ya Urusi iliyokamatwa katika nchi za Magharibi, lakini itatumia salio la pesa taslimu iliyofungwa kwao ili kuipa Ukraine mkopo wa fidia. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen anasema kwenye kikao cha bunge la Ulaya huko Strasbourg. Alisema kuwa nchi za AU zinahitaji kufanyia kazi haraka suluhu jipya la kufadhili mwitikio wa kijeshi wa Ukraine kulingana na mali zilizokamatwa za Urusi. Kwa mizani ya fedha inayohusishwa na mali hizi za Kirusi, tunaweza kutoa Ukraine kwa mkopo wa fidia. Mali yenyewe haitaguswa na hatari itabidi kubebwa kwa pamoja. Ukraine italipa tu mkopo mara tu Urusi italipa fidia. Pesa hizo zitasaidia Ukraine tayari leo, lakini pia kuwa muhimu katikati na muda mrefu kwa usalama wa Ukraine. Vile vile, mwakilishi wa kudumu wa Marekani katika NATO Matthew Whitaker anasema anaamini kuwa wanajeshi wa Ulaya wanaweza kutoa hakikisho la usalama ambalo Kiev inadai. Anasema nadhani kuna umuhimu wa kuwa na askari wa Ulaya huko, kama kuna walinda amani, kama kuna wakufunzi, jukumu lolote, nadhani itakuwa muhimu kutoa dhamana hizo za usalama. Mwakilishi wa kudumu wa Marekani katika NATO Matthew anasema anaamini kuwa wanajeshi wa Ulaya wanaweza kutoa hakikisho la usalama ambalo Kiev inadai. Anasema nadhani kuna umuhimu wa kuwa na askari wa Ulaya huko, kama kuna walinda amani, kama kuna wakufunzi, jukumu lolote, nadhani itakuwa muhimu kutoa dhamana hizo za usalama. Kwa maoni yake, dhamana hizo zitamwezesha Zelensky kufikia makubaliano ikiwa atakubali kwamba vita haviwezi kuendelea. Vile vile, kwenye uwanja wa kivita ni kwamba ndege 17 zisizo na rubani za Ukraine zimedunguliwa katika maeneo kadhaa ya Urusi wakati wa usiku, wizara ya ulinzi ya Urusi inasema. Haya yakiendelea, zaidi ya ndege 5 zisizo na rubani za Ukraine zimedunguliwa kwenye eneo la Voronezh la Urusi linalopakana na Ukraine na hakuna aliyejeruhiwa, gavana wa eneo hilo Alexander Gusev anasema. Vitengo vya kundi la vita la Urusi Mashariki vimezuia mzunguko wa wanajeshi wa Ukraine kwenye mkoa wa Dnipropetrovsk, wizara ya ulinzi ya Urusi inaripoti. Vile vile wanajeshi wa Ukraine wamefanya mashambulizi 6 ya makombora katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita, serikali ya Donetsk People's Republic inaripoti. Hayo yakiendelea ni kwamba jeshi la Ukraine limeshambulia kwa makombora mkoa wa Bryansk mara 18,500 tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi 12,500 kati yao iliyotokea mnamo 2025. Gavana wa mkoa Alexander Bogomaz anaripoti kupitia Telegram. Vile vile vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza takriban wanajeshi 1325 katika eneo la operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi kwenye saa 24 zilizopita, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema. Kulingana na wizara hiyo, adui alipoteza hadi watu 170 kwenye eneo la uwajibikaji la kikundi cha kaskazini, zaidi ya 250 kama matokeo ya vitendo vya kikundi cha Magharibi. Vilevile, vitengo vya Urusi vimefanya mashambulizi ya silaha za usahihi na ndege zisizokuwa na rubani kwenye biashara ya uwanja wa kijeshi wa Ukraine kwenye mikoa ya Ivano-Frankovsk na Zhytomyr. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.